Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, katika mwendelezo wa mzozo kati ya Russia na Ukraine, taarifa ambayo tumeipata nyingine ya kukusogezea ni kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana na waziri wa rasilimali wa Russia mjini Pyongyang nchini Korea Kaskazini, huku shambulio lililofanywa na Ukraine dhidi ya Russia kwa kutumia kombora la ATACMS likitajwa kusababisha ziara hiyo ya ghafla ya kiongozi huyo kutoka nchini Russia. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, waziri wa maliasili na mazingira wa Urusi Alexander Kozlov aliongozana na ujumbe wa serikali kwenda Pyongyang kushiriki katika mkutano wa 11 wa kamati ya kiserikali ya DPRK Russia wa ushirikiano wa biashara, uchumi, sayansi na teknolojia. Wawili hao walikutana yalipo makao makuu ya kamati kuu ya chama cha wafanyakazi cha Korea Kaskazini, huku Rais Kim Jong Un akiipongeza Russia kwa kuchukua hatua za haraka, huku akisema uamuzi huo utaenda kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo. Mapema mwezi huu, Korea Kaskazini iliidhinisha mkataba wa kihistoria wa ulinzi wa pande zote na Russia, mkataba ambao una kipengele cha mataifa hayo kusaidiana pindi mmoja wao anapokumbana na tishio la kuvamiwa na mahasimu wake. Mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya mataifa hayo uliidhinishwa na bunge la Russia Novemba 6 mwaka huu na kutiwa saini kwa mara ya kwanza huko Pyongyang mnamo Juni wakati wa ziara ya serikali ya Russia ya Rais wa Russia Vladimir Putin. Mkataba huo pia unazilazimisha nchi wanachama kutoa usaidizi wa kijeshi wa haraka kwa kila mmoja kwa kutumia njia zote zinazozifahamu na zitakazohitajika iwapo mmoja wao inakabiliwa na uchokonozi na mashambulizi. Kuidhinisha kwa mkataba huo kulifuatia ripoti ya kwamba wanajeshi zaidi ya 11,000 wa Korea Kaskazini walitumwa kuisaidia Moscow katika vita vyake nchini Ukraine. Na maafisa wa kijasusi nchini Marekani na Korea Kusini wamesema kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wameshiriki katika operesheni za kivita katika eneo la Kursk nchini Urusi. Mkuu mpya wa NATO Mark Rutte mwezi uliopita akielezea maendeleo kama kuongezeka kwa kiasi kikubwa na upanuzi wa hatari wa mzozo huo kati ya Russia na taifa la Ukraine. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun ameonya kwamba Korea Kaskazini ina uwezekano mkubwa wa kuiomba Moscow teknolojia ya hali ya juu ya silaha za nyuklia ili kubadilishana na kupeleka wanajeshi ambao mpaka sasa wanaendelea na mapigano katika uwanja wa vita eneo la Kursk baina ya Russia na Ukraine. Kufuatia mkutano wake na Kozlov siku ya Jumanne, Kim alisema pande hizo zinapaswa kukuza biashara kati ya serikali, kiuchumi, kisayansi na teknolojia na kubadilishana na ushirikiano kwa njia pana za mseto. Kim aliongeza kuwa uhusiano kati ya Russia na Korea Kaskazini umefikia kiwango kipya cha kimkakati kulingana na chombo cha habari cha serikali cha taifa hilo. Ujumbe huo wa chuo cha kijeshi cha jeshi la Russia na mkuu wa jeshi la Russia uliwasili katika mji mkuu wa Korea Kaskazini wa Pyongyang siku ya Jumatatu kwa mujibu wa vyombo vya habari, na baadaye kuungana na wanajeshi wengine ambao walitoka nchini Russia kwenda nchini Korea Kaskazini siku ya jana, muda mfupi baada tu ya Ukraine ya Volodymyr Zelensky kuendesha shambulio hilo zito la silaha za ATACMS huko nchini Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira. Hii ni Mwananchi Digital.